Wa mbinguni akakasirika. Mungu wa mbinguni akafanyaje? Mungu wa mbinguni akafanyaje? Akasema, mbona watu wangu wanapotea? Wanaomba lisanamu, lijitu ambalo halina msaada kwao, hata wanavyoomba hilo lisanamu lenyewe halisikii. Mungu akamtuma Eliya. Mungu akamtuma nani? Akamtuma nani? Mimi nataka kila mtu aongee. Mungu akamtuma nani? Miska hajasema. Mungu akamtuma nani? Eliya akaenda. Eliya alivyoenda akamwita mfalme wa Israeli. Alikuwa anaitwa nani? Mfalme Ahabu. Mfalme alikuwa anaitwa nani? Mfalme. Akaenda akamkusanya mfalme Ahabu, akawakusanya hao manabii wa huyo Baali, manabii wa hilo lisanamu. Manabii walikuwa wengi. Walikuwa ni wengi, ili kanisa letu kama hao watu walioko hapa mara mbili yao. Wakaenda wakakusanyika na viongozi wengine wa Israeli wakakusanyika katika mlima wa Karmeli. Wakakusanyika katika mlima gani? Wakakusanyika katika mlima gani? Wakaketi chini kama hivi ambavyo nyie mmekaa sasa, wanataka kumsikiliza Nabii Eliya anasemaje. Ndio tusome fungu letu sasa. Hivi simama utusomee. Tunamsikiliza hivi sawa, tutazuri tusicheze. Tumesema Wafalme wa Kwanza ngapi? 18:21 hapo chini. Tusomee kwa sauti kubwa.
Naye Eliya akawakaribia watu wote, akanena, mtasita sita katika mawazo mawili hata lini?
Hebu tuende kidogo kidogo. Sema anza.
Naye Eliya akawakaribia watu wote,
Na tuseme naye Eliya akawakaribia watu wote,
mtasita sita katika mawazo yenu mawili hata lini?
mtasita sita katika mawazo mawili hata lini?
Bwana akiwa ndiye Mungu,
Bwana akiwa ndiye Mungu,
mfuateni, bali
fuateni. Bwana akiwa ndiye Mungu, fanyeje? Fuateni. Bali
ikiwa Baali ni Mungu,
ikiwa Baali ni Mungu,
haya,
haya
mfuateni yeye.
mfuateni yeye. Rudia tena, mtasita sita, tia mtasita sita.
Mtasita sita katika mawazo yenu mawili hata lini?
Mtasita sita katika mawazo yenu mawili hata lini?
Bwana akiwa ndiye Mungu,
Bwana akiwa ndiye Mungu,
mfuateni,
fuateni.
bali ikiwa Baali ni Mungu,
Bali ikiwa Baali ni Mungu, haya
haya, mfuateni yeye.
fuateni yeye. Mpeni amina kubwa. Mpeni amina kubwa. Watoto wazuri, hivi Eliya alivyokuwa anasema hili neno, alikuwa anawatabasamia, anawafurahia? Alikuwa amefadhaika, si ndio eh? Alikuwa amefadhaika, anawaambia hivi, mtasitasita katika mawazo mawili hata lini? Ikiwa Mungu ndiye Bwana wenu, mfuateni. Lakini ikiwa kama Baali ndiye Mungu wenu, mfuateni yeye. Sio leo kwa Baali, kesho kwa Mungu. Mungu hapendi. Sawa watoto wangu eh? Naomba mkae mtulie. Sasa basi, hakuna mtu aliyefukua kinywa chake akajibu neno. Wote wakakaa kimya, wakatulia tu, nao wanatafakari. Sasa walipokuwa katika kutafakari, Eliya akasema hapana, siwaachi salama. Lazima tupate jawabu kwamba hawa watu waelekee wapi. Eliya akawaambia, jamani, nina neno. Wakasema ehe, tuseme ehe. Sasa tengenezeni mahali pazuri, mumweke mnyama juu yake. Mumweke nani? Mnyama juu yake, alafu mweke na kuni. Na mimi nitatengeneza mahali, nitaweka mnyama, nitaweka na kuni. Halafu tuseme halafu. Ehe.
Tutamuomba Mungu, ninyi mtamuomba Baali. Ninyi mtamuomba nani? Baali. Na mimi Eliya nitamuomba Bwana Mungu. Afanyeje? Sema afanyeje? Ashushe moto, ashushe moto. Ikiwa tukimuomba Baali kama atashusha moto, tutaanza kumwamini na kumfuata Baali. Na kama tutamuomba Bwana Mungu, nitamuomba Bwana Mungu akishusha moto, basi tutakuwa tunamuomba huyo Mungu. Mmepaelewa hapo eh? Makundi yakagawanyika mangapi? Mawili, kwa sababu kuna njia mbili zinafuatwa hapo. Haya, Eliya akawaambia, ninyi kwa kuwa ni wengi nyie, anzeni ninyi. Wale watu wakatengeneza mahali pazuri, wakapaita madhabahu. Wakatengeneza madhabahu nzuri, wakaweka mnyama, wakaweka na moto. Wakaanza kushusha maombi. Wakaomba, wakarukaruka wakiomba, wakaruka, wakaruka kuanzia asubuhi mpaka jioni. Wakajikatakata, damu zikawatoka. Wanamuomba nani? Baali. Wanamuomba nani? Ili afanyeje? Ashushe moto. Lakini Baali alishusha moto? Kwa nini hakushusha moto? Kwa nini hakushusha moto?
Yeye ni sanamu.
Nzuri sana. Amesema yeye ni sanamu ambaye hasikii, ambaye haoni. Hata ungeomba kwa muda wa siku 3 asingeitika wala asinge kujibu. Ilivyofika jioni, Eliya akawaambia yatosha, wacha na mimi nifanye kitu huku. Eliya akatengeneza ile sehemu nzuri ambayo aliita madhabahu, wakaweka mnyama, wakaweka kuni, akawaambia wekeni na maji ya kutosha kwenye hiyo madhabahu ijae maji. Watoto wazuri, maji na moto vinaendana. Kwa nini? Maji yanafanyaje? Yanazima moto. Akaweka vitu vikaandaliwa pale. Eliya hata hakuomba ombi refu, hata hakuomba ombi refu. Akamwambia Mungu, naomba unisikie ombi langu ili hawa watu wajue ya kwamba wewe ni nani? Ni Mungu. Alivyosema amina, watoto wazuri, moto ukashuka. Semeni amina kwa Eliya. Moto wa Mungu ukashuka mkubwa, ukateketeza yule mnyama akaungua, zile kuni zikaungua, yale mawe yaliyojengea ile madhabahu yakaungua, maji yote yakakaushwa. Jamani, ni ajabu moto wa Mungu huo. Usije ukasubutu kuweka maji kwenye moto au moto kwenye maji, sawa eh? Ehe, huo ni moto wa nani? Wa Mungu. Wale watu waliokuwepo pale ambao ndio sisi hapa, tufanye ndio sisi, wakaanguka kifudifudi, wakasema Bwana wewe ndiye Mungu, Bwana wewe ndiye Mungu. Kuanzia siku ile, kuanzia siku wakaachana na Baali, wakaachana na nani? Na Baali, wakaanza kumtegemea Mungu wa mbinguni. Watoto wazuri, somo linatufundisha kwamba tunapoumwa, tunapofanyaje? Tujifunze kumuomba Mungu wa mbinguni. Sawa watoto wangu eh? Tujifunze kumuomba Mungu wa mbinguni. Darasani masomo yanakupiga piga chenga kidogo, jifunze kumuita Mungu wa wapi? Wa mbinguni. Achana na kwenda kule kupewa maji ya upako. Siku hizi kuna mahali tunaenda tunapewa maji ya upako, si ndio eh? Kuna watu wamemaliza darasa la 4 hapa, walipelekwa wakapewa maji, wakaambiwa haya maji mtanywa siku ya mtihani. Kuna watu wamemaliza la 7 hapa, wameenda wakapewa keki na wakakanyaga mafuta, akaambiwa kabla ya kuingia chumba cha mtihani kakanyage mafuta. Huyu ni Baali. Sawa watoto wangu? Huyu ni nani? Baali. Kesho ni siku ya kwenda kuchukua keki, si ndio? Mama akikwambia twende ukachukue sijui ni keki ya upako, mwambie mama, utasita sita katika njia mbili hata lini? Sawa watoto wangu eh? Mmetekewa, maana yamkini mmeshayanywa hayo maji, si ndio? Kuna watu washakunywa hapa eh? Maji ya upako, sijui kuna keki, sijui kuna kukanyaga mafuta. Tumeona ni kitu cha kawaida, lakini sisi watoto wadogo hatupaswi kwenda kuyachukua hayo maji. Sawa watoto wangu eh? Hatupaswi kwenda kuchukua hiyo keki, hatupaswi kwenda sijui kukanyaga mafuta, hatutakiwi. Huyo ni Baali. Sawa wanangu, tujifunze kumwomba Mungu wa mbinguni. Ombi fupi Mungu anasikia. Sawa watoto wazuri? Basi mwisho wa somo letu, Bwana awabariki. Tujifunze kumtegemea na kumtumainia Mungu peke yake. Amina. Tusimame.
Tusimame, tusimame. Tuweke mikono pamoja. Tuweke mikono pamoja. Aha. Tuombe Ivan.
Ee Yesu, tufundishe namna ya kuomba. Mtakatifu, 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 Mungu aliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yakatimizwe. Mungu asante kwa kutulinda mpaka siku hii ya leo. Mungu tafadhali naomba utulinde. Mungu tafadhali utusamehe makosa yetu yote. Mungu tafadhali naomba utulinde tukiwa tunaenda kukaa kwenye vitu vyetu, katika jina la Yesu Kristo Mungu naomba, amina.
Basi tukakae tutulie. Amina, mtoto mzuri.